Wanafunzi 200,000 waliofanya mtihani wa darasa la sita KPSEA wangali hawajajiunga na elimu ya shule ya upili ya msingi ya JSS takriban miezi 2 tangu kukamilishwa kwa mtihani wa gredi ya sita. Muungano wa elimu bora umeendelea kuuliza nia ya serikali ili kuziba pengo hilo.
Sababu kadha wa kadha kama vile ukosefu wa vifaa muhimu shuleni, upungufu wa walimu na hata wazazi kupoteza amani katika mtaala wa CBC ndio umepelekea zaidi ya wanafunzi 200,000 kutojiunga na gredi ya saba.
There is still a huge gap in provision of the physical infrastructure in most public schools, including inadequate, insufficient or non-existent buildings and furniture, and this is compounded by their accessibility for learners and teachers with disability. Most primary schools do not have curriculums material for delivery of the junior secondary school, especially grade 7. Teaching and learning materials including teaching aids, textbooks, exercise books, blackboards, chalks, dusters, etc.
Kwa mujibu wa tume ya uajiri wa walimu wa TSC, serikali iliajiri walimu 30,000 wa JSS, idadi isiyolingana na idadi ya shule za msingi za umma nchini. Walimu wakuu wa shule mbalimbali za msingi, hata hivyo, wameitaka tume hiyo ya kuajiri walimu kuongeza idadi, huku wakiashiria kutofautiana kwa uwiano kati ya idadi ya walimu na wanafunzi wa shule za sekondari za umma.
A majority of the schools have still not restructured their management and administration to accord with the domiciling of the junior secondary school in primary school.
What yardstick is the Presidential Working Party on Education Reform using to declare that the grade 7 learners have successfully transitioned? Because that is really a gaping concern.
The government must forthwith stop using children as pawn by putting them through a chaotic, ill-thought out and rushed education system. It must be fixed because without that, Kenyans will be in despair and will see and cannot watch the suffering of their children in these public institutions.
Shule nyingi za msingi za umma zimesalia kuhangaika kutokana na changamoto za mpango wa masomo ya kidijitali, huku serikali ikitarajika kugharamikia wanafunzi 200,000 ambao bado hawajajiunga na shule za msingi za upili. Cecilia Lubanga, Runinga ya Lookup.